Tunakwenda kufanya tukio kubwa la kihistoria kwa nchi yetu, na tukio hili si lingine, ni mkutano ambao unafanyika kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, mkutano wa CAF, Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika. Na lazima tukiri kwamba tukio hili ni la kihistoria kwa taifa letu, na tukio hili lina mambo makuu mawili. Kwanza ni kiuchumi, lakini pia kimpira, kuitangaza nchi yetu na kuonyesha ni hatua gani ambazo mpaka sasa kama taifa tumekwisha piga katika eneo la mpira wa miguu. Lakini lazima tukiri kwamba tukio hili serikali imefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tukio hili linafanyika hapa nchini Tanzania, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa katika historia ya nchi yetu. Na mpaka sasa tunayo mataifa zaidi ya 58 ambayo yatashiriki katika mkutano huu, na kwa Afrika ni mataifa mawili tu ambayo mpaka sasa hayataruhusiwa kushiriki, ambayo ni Kenya pamoja na Zimbabwe, na ni kwa sababu nchi hizi mbili zipo kwenye kufungiwa. Lakini mataifa yote Afrika yatashiriki isipokuwa haya mataifa mawili, lakini pia kutakuwa na mataifa mengine ambayo kwa ujumla tunategemea kuwa na mataifa 58 katika mkutano ambao ipo mikutano midogo midogo inayoendelea hivi sasa, lakini mkutano maalum ambao utafanyika siku ya kesho. Na mpaka sasa tunategemea kuwa na wageni ambao wameingia nchini. Hawa ni wageni maraisi wa mashirikisho katika maeneo mbalimbali hapa Afrika, Asia pamoja na Ulaya na mataifa mengine. Kwa hiyo jumla wageni ambao tumekwisha wapokea mpaka sasa ni wageni takriban 500 ambao wanaendelea kuingia, ambao wanajumlisha viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika. Lakini pia kutakuwa na media zaidi ya waandishi mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali duniani pia watashiriki. Kuna waandishi takriban zaidi ya 100 ambao wamethibitisha kushiriki na tayari wameshaingia nchini, na hali hii inatufanya nchi yetu kwa siku ya mkutano wa kesho kuonekana kuna watu zaidi ya bilioni 1 ambao watakuwa wanafuatilia mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari duniani